Kama watu wanatamani kumuona Chama wa miaka 24 aliyopita, kama watu wanatamani kumuona Chama wa misimu minne iliyo katika mitatu ya nyuma, huu ndio wakati wake sahihi Chama kurudi katika uchanga na kurudi katika ujana. Chama anaenda kwenye kikosi ambacho kimesheheni mastreka na yaani kimesheheni wachezaji ambao wana quality na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Mfano, timu inapokuwa na wachezaji bora huwa inaamua yenyewe ipate matokeo gani. Nakupa mfano uliokuwa hai. Mfano, Argentina ilipotea kuchukua World Cup ya vilabu miaka mingi sana, lakini walipoamua kusema tunachukua World Cup ya vilabu, waliiamulia ni siku moja, na siku moja walichukua World Cup ya vilabu mbele ya Ufaransa. Yaani ilikuwa ni lazima Ufaransa, taka ustake, nachukua World Cup.
World Cup ya taifa.
Messi anaweka, Mbappe anaweka, Messi anaweka, Mbappe anaweka, Messi anaweka, Mbappe anaweka, watu mpaka mikwaju na watu wanachukua kombe. Nini kilichoamua? Ni ubora wa wachezaji wa Argentina na quality yao. Na hii ndio kwa Young Africans. Chama anapoenda Young Africans anaenda kupunguza majukumu. Yale majukumu ya kushuka chini, kusafa, kuchukua mipira yanaisha. Anaenda kurelax, kukaa katika zoni yake maalum atakayopangiwa na kocha, ikiwa ni namba 11 au namba 10, kwa maana mhudumu wake mkuu atakuwa ni Pacome Peodoh Zouzoua chini ya ulinzi wa Khalid Aucho, ambapo pembeni atakuwa Maxi Mpia Nzengeli, katikati watakuwa na Stephane Aziz Ki, juu atakuwa Prince Mpumelelo Dube. Ndio mwaka ambao Chama atawaumiza sana mashabiki wa Kolo Chakavu, na hili litadhihirika katika ufunguzi wa ngao ya jamii.
Na mashabiki wa Simba wanasema kwamba waliwahi kuondokewa na Method Mogella akijiunga na Young Africans, lakini hawakuumia hata sana. Aliwahi kuondoka Kevin Patrick Yondan, Juma Kaseja, Ibrahim Ajibu, pia washawahi kuonekana Emmanuel Arnold Okwi, lakini Tembuse Chama ambaye hata Okwi alifanya makubwa sana. Pengine kwamba Simba ni kubwa, watakuja watu na wataondoka. Pengine labda haya ni maneno ya kujifariji, au labda ni maneno ambayo Simba ana reflect kile ambacho anakiongea.
Kaka, kabla ya Chama kutambulishwa na Young Africans, sawa, siku 4 nyuma mfululizo mutawalia Ahmed Ally anazungumzia swala moja, swala la Chama pekee. Kila akisimama kwenye media anamzungumzia Chama na anatoa tumaini. Nini kilichofanya afanye hivi? Ni baada ya kujua ya kwamba hana uhakika kwamba Chama yupo au anaondoka. Na baada ya kujua Ahmed Ally, klipu ya mwisho aliongea kwa uchungu, anasema kama tutamuacha Chama tutamuacha kwa maslahi ya Simba, na kama tutaendelea na Chama tutaendelea naye kwa maslahi ya Simba. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba watu wameumizwa kuondoka kwa Chama, na hakuna shabiki yoyote wa Kolo Chakavu ambaye athibitishi hili.
Wanakwambia vinatoa vyuma vina mbio kama treni ya SGR. Joshua Mutale, a little boy from Zambia, anakuja steka huyo, anafunga mpaka nyavu zinamwogopa. Si mwingine ni Steven Mkwabi na nyota kadhaa kibao wakiendelea kutoka katika viunga vya Msimbazi. Si maneno yangu, ni maneno ya asemaje Rakafu Ahmed Ali Suleiman.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Na hapa ndipo anakuja kuthibitisha kwamba ilikuwa ni bora kanga kunyolewa manyoa, maana angebaki na manyoa angeringa sana mjini. Kwa nini nasema maneno haya? Hapa ndipo nilipothibitisha kwamba Simba hawana uwezo wa kuwa na scouting bora, na Simba hawana uwezo wa analysis bora ya uchunguzi katika klabu yao. Ni mtu gani wamlete katika nyakati gani na mtu gani wamwache katika nyakati gani. Nisikilize. Joshua Mutale anakuja kuchukua nafasi ya Jose Luis Miquissone. Huu ndio uhalisia.
Yule anatokea kushoto wakina Willy Somba Onana.
Onana yupo. Ina maana kinachokuja kufanyika sasa ni nini? Kwamba ni aina pekee ambayo atakayetumia kocha katika nini? Upangaji. Mfano ni mfano vile unavyomuona Aziz Ki akitokea 7 au akitokea 11. Ni wachezaji ambao wanaweza kuwa inverted winger au orthodox winger kulingana na atakavyopangwa. Lakini tukiangalia kwa mfumo wa thank you zilivyotoka, tunamuona yeye aliyokuja ni winger, winger aliondoka ni nani? Ni Miquissone. Umeelewa? Sasa twende kwenye analysis ya kawaida ya Miquissone na Mutale. Je, wewe kama presenter, Miquissone katika ubora wake, Mutale katika ubora wake, wapo katika kikosi kimoja, wewe kocha unampanga nani?
Bado sijamuona Mutale kwenye mechi nyingi za kwa naona muda ni hakimu sahihi.
Lakini sisi tuliomuona Joshua Mutale ndani ya Power Dynamos,
Kiacha mechi mbili za Simba, mechi ambazo umemuona.
tunafuatilia nyingi tu. Yaani shida, unajua Power Dynamos inacheza mechi nyingi, sawa?
Bwana Mr. VR.
Na ukiweza kumkosa ndani ya vingamuzi vya Azam utampata kwenye njia za mitandao nyingi, sawa, na wachezaji unawafuatilia kwa njia mbalimbali. Lakini tukiri wazi, tukisema kati ya Miquissone na Mutale wakiwa ndani ya ubora, huwezi kumfananisha Miquissone, huwezi kumfananisha Mutale na Miquissone, ni mbingu na ardhi. Kilicho
Mutale pia bado kijana mdogo sana, miaka 22.
shida sio udogo kaka, shida ni quality. Leo Messi bado yupo kwenye ubora kuchukua nani Ballon d'Or na ana umri mkubwa.
Ballon d'Or.
Leo Ronaldo bado ana piki, ana umri mkubwa. Mwangalie Lewandowski ana umri mkubwa. Mwangalie Carlos Pepe, sawa. Mwangalie mtu kama nani, Kevin De Bruyne bado ana umri mkubwa. Tatizo sio umri.
Luka Modric, the same Toni Kroos.
Yes, wao wote unaozungumzia, tatizo sio umri. Tatizo nini anachokupa mtu? Mahitaji ya mchezaji ni yapi? Leo unatoa thank you kwa Miquissone kwa sababu ya kupoteza ubingwa, lakini tukiri wazi, Miquissone anakuja kutoka National Ahli, alikuwa amekaa benchi muda mrefu, amepoteza mechi fitness. Anaingia ndani ya ardhi ya Tanzania, Miquissone anaikuta klabu ina pressure, klabu inahitaji matokeo na kurudisha vikombe vyake ilivyopoteza. Klabu itacheza bila utulivu. Kwa sababu gani? Ina uhitaji wa kupata matokeo. Lakini ndani ya hiyo ardhi ambayo klabu inacheza kuna Young Africans ambaye ni bingwa mara tatu mfululizo. Unazungumzia kuna timu ambayo ina mabalaa, ina majini watupu, yani golikipa jini, beki jini, ukiangalia katikati Israeli, mbele ukiangalia labda wale malaika watoa roho.
Wacho sema Mayele ni kweli?
Umeelewa vizuri? Yani kuna viumbe vinatisha ndani ya Yanga.
Majini yapo kweli.
Midude fulani ambayo ni hatari kweli kweli yani. Unamleta Miquissone. Sasa hemu tumwangalie Miquissone. Baada ya kuwa Simba imeridhika tumepoteza ubingwa wa ligi, zile mechi tatu za mwisho wa ligi, balaa la Miquissone uliliona hukuliona?
Na wengi wanasema kwamba kutokana na mkataba wake ni kwamba una gharama sana, kwa maana akishinda goli, akitoa assist ni kwamba kuna bonus nyingi sana zinaingia, na viongozi za kuliepuka hiyo, na kwamba wameona anachooffer sio kikubwa sana, wameona bora wampe mkono wa kwaheri, obrigado Miquissone.
Sasa hapo kuna vitu viwili kumbe. Kumbe kilichomuondoa Miquissone sio ubora wake.
Na ubora pia unachangia.
Ndio maana nikakwambia tupige takwimu sasa za Miquissone.
Tupige.
Wakati Miquissone anamalizia mechi tatu za mwisho, performance yake ilikuwaje? Ina maana Miquissone ndo alikuwa anarudi. Kama Miquissone msimu ujao angekuwa anaanza na Simba, kwa maana gari la Miquissone kwa limefanya nini? Limewaka kama Ayub Lakred vile. Alivyokuja akapotea, alivyopotea akarudi, alivyorudi Manula amekaa nje.
Unaona kwamba Ayub Lakred Oliver Kahn wa Kiarabu.
Vitu kama hivyo, lakini alivyofika hapa mechi za kwanza kapotea. Ni kitu cha kawaida kwa mchezaji. Kwa hiyo Mutale uliomleta, unaamini Mutale atakufikisha kwenye ahadi ya Kanaani au unaleta majaribio? Kama Mutale unakamleta kwa sababu ya majaribio na sio kuwa na uhakika wa ahadi ya Kanaani, una sababu gani ya kumuondoa Miquissone?
Wanaamini kwamba ni mmoja wa watu ambao atawafikisha katika nchi yao ya ahadi kwa kushirikiana na kikosi kingine ambacho kitasajiliwa.
Sasa twende kwenye jambo la msingi, swala la msingi. Ili uweze kujipima kwenye ahadi ya Kanaani, ni vilabu vitano ambavyo anavyoenda kukompete navyo katika zile namba za juu. Vilabu vitano, yani maana ya Yanga, unakuja Azam, unakuja Singida, unakuja nani? Coastal Union na huyu Kolo Chakavu. Umefuatilia usajili wao? Maanake inabidi usajili kulingana na watu. Unamleta Mutale ambaye unatamani akupe goli 10 plus. Yule ambaye alikuwa ni bingwa msimu uliopita amemsajili nani?
Kwa maana kwamba wao wanaangalia kwamba timu yao inahitaji nini, sio timu fulani imesajili nani.
Kwa maana hiyo wao wanaangalia timu yao inahitaji nini na sio timu yao kama inahitaji matokeo bora baadaye. Kwa muda huu tunahitaji nini
Inahitaji nini? Kwa maana kama watu ambao wanawahitaji unaweza kuwafanya wapate matokeo bora katika michezo yao inayofuata.
ili wachukue nini, ambapo bingwa huo anakompiti nani ambaye ndio Yanga.
Ubingwa na wapinzani wake.
Sasa ukiwepo analysis yako hivyo, inabidi unageuka na upande wa pili, huyu Yanga anamsajili nani? Sijui umeelewa? Na ndio maana mimi nishatoa shule, vilabu vikubwa vinasajili hivi. Hakikisha unapomsajili mchezaji, mchezaji huyo ndani ya bara la Afrika awe tishio. Joshua Mutale bado hajaingia barani Afrika kuwa tishio. Na kama angekuwa bara la Afrika ni tishio Mutale, nadhani Simba angegombea na vilabu vingi.
Kwani Dube tishio bwana Veyala?
Nani?
Dube tishio.
Prince Dube. Mbona nyinyi mnamng'ang'ania hapa? Sisi Dube hatujamsajili kwa sababu yeye awe top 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 striker, hapana. Dube tumemsajili kwa mechi mbili tu. Yaani Dube sisi tumemsajili kwa mechi hizi. Dube yeye ni kiboko cha watu fulani ndani ya hii ligi.
Kagera Sugar
Hiyo wewe utajaza. Utajaza wewe hapo.
au Namungo?
Kolo chakavu. Usitaka niseme Dube ni kiboko ya kolo chakavu. Kwa hiyo nyinyi kama mnamuona Dube mbovu, tumemsajili kwa sababu ya kolo chakavu, na wao watoke waseme Dube mbovu. Alafu Dube atakutana nao pale Benjamin Mkapa. Alafu moja mbili, pia tumemsajili Dube kwa masuala ya kibiashara ya digital platform. Kama unavyoona tulivyomsajili Chama tumenufaika mpaka sasa, Chama tushanufaika kwa pesa za mitandaoni. Yanga ishaingiza hela nyingi sana kwa sababu ya Chama, bado mauzo ya jezi.
Wenyewe Watanzania wanaambia kwamba msidaiwe tena na FIFA.
Sio kazi yao. Sio kazi yao. Hiyo kazi yetu sisi. Na sisi tunawaambia huyo bundi wao, wanabundi wao huwa wanatengenezea mazingira. Kuna bundi anaiathiri Yanga, na kila siku nasema yupo bundi ndani ya hii nchi hataki maendeleo ya Yanga. Kuna bundi anaichukia Yanga, ndio bundi wanayemtumia kuichafua Yanga. Hatotuweza, hatuwezi, na hatokaa akatuweza kamwe.
Nani huyo bunti?
Mimi na siri yangu.
Nani huyo bunti?
Ila ipo siku nikiamka nimelewa, nikiamka nimekunywa, nimepiga mnyweso, nitamsema.
Kwa hivi sasa unamwogopa?
Sijui umeelewa? We, sio kazi yangu, we sio kazi yako. Hiyo ni kazi ya mimi na kinywaji. Unajua watakiwa upate stimu kumzungumza yule bundi. Sio umeelewa? Lakini pia lengine la msingi kabisa kulizungumzia na ushauri kwa Young Africans. Na hii kubwa kuliko, nataka muipeleke katika uwanda mpana ili uifikie Young Africans. Uongozi wangu, Clatous Chota Chama ni soko. Clatous Chota Chama ni pesa, ni bidhaa. Tumeshakata keki, digital platforms zimefanya kazi nzuri, tunakwenda kwenye mauzo ya jezi ya kuuza jina la Chama. Ila nawaombeni katika